Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema leo tujifunze kitu kitakachotusaidia, na leo tuna ishara kwamba una karama ya unabii ndani yako ambayo ni kubwa, japo wewe hujajua. Soma kitabu cha Yeremia 1:5. Yesu mwenyewe anasema, kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukuumba na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Lakini kwenye kitabu cha Amos, Amos mwenyewe anasema kwamba sikuwa mtoto wa nabii wala sikuwa nabii, bali Mungu aliniita kutoka kwenye uchungaji na utunza mibuyu nikaja kuwa nabii kwa Israeli. Kwa mimi nataka nikwambie kuwa nabii si kile ambacho unakiona kwa sasa umeshaitiwa, ila kila mwanadamu ameitwa na Mungu amtumikie, ila wale wanaotoa muda wao kwa ajili ya Mungu ndiye Mungu hujifunua kwao. Ndio maana Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Wengi tunahitaji tufanye kazi ya Mungu, tunahitaji Mungu azungumze na sisi kwenye field tofauti tofauti, atutume, atuelekeze, atuongoze kwenye mambo tofauti tofauti. Lakini wengi hatuna muda kwa Mungu. Lazima tumpe muda yeye ili atutumie. Sasa leo nataka nikuoneshe ishara ambazo zitakusaidia kukuonesha kwamba una kalama ya kinabii, una kalama ya unabii ndani yako, ila hujajua bado. Sasa ukiwa haujajua bado, ni kama safari ya kipofu akiwa njia panda. Ina maana ni ngumu sana kuelewa, kujua na kufahamu kile ambacho Mungu amekuitia. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ishara ya kwanza kwamba wewe ni nabii, unapokea uthibitisho. You receive confirmation from others. Unapokea uthibitisho kutoka kwa watu ambao ni tofauti tofauti, wanaweza wawe ni watumishi wengine au watu wengine. Kwa hiyo wana confirm kwamba wewe ni nabii. Je, ulishawahi kuambiwa hicho kitu labda na nabii mwingine? Lakini cha pili utakachoweza kuona, siku zote utakuta unawapenda sana manabii. Sasa roho ya kinabii inavutiwa na manabii. Yaani roho ulionayo ina maana inavuta kile inachokihitaji, inachokiona nje. Kwa hiyo ukiona una roho, una spiriti sana ya kupenda kufuatilia manabii, kupenda wanachokifanya, kuhitaji, ina maana roho ya kinabii iko ndani yako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, maandiko yanakuambia, je, tamani sana karama za rohoni, hususan unabii, kama unataka kutubu. Kwa hiyo karama zile ina maana zinakuchochea wewe. Ukiwa na kiu ile inakuchochea wewe katika kuelekea kupata kipawa fulani. Lakini kitu cha tatu, siku zote ni mtu mwenye hamu au shauku juu ya mahusiano yako na Mungu. Ni mtu ambaye unahitaji Yesu Kristo awe rafiki yako, kipenzi cha moyo wako, akujulishe siri zote zinazoendelea, akufunulie mambo yanayoendelea. Unakuta wewe una kiu ya kutengeneza urafiki. Sasa ukiwa rafiki na Mungu, ina maana ni mtu ambaye unapambana kuacha dhambi, ni mtu ambaye unapambana kufata sheria ya Bwana na kuhitaji kufanya kile ambacho kinampendeza Mungu, na pia kumtafuta Mungu na kutafuta uwepo wake kila wakati. Maana maandiko yanasema mtafuteni Mungu na nguvu zake. Kwa unakuwa na kiu ya Mungu pamoja na nguvu zake kumanifest kwenye maisha yako. Si tu kumanifest, lakini kuwa ni mtu wa karibu kwako ambaye mnaweza kuongea, kuzungumza na kuwa rafiki na Mungu. Lakini kitu cha nne, ni mtu ambaye mwenye upendo kwa watu, si mtu mwenye chuki kwa watu. Ni mtu ambaye unahitaji watu wafanikiwe, utawashauri mambo mazuri, utawaunga mkono, utapenda watu wapige hatua. Kwa hiyo mission yako ni kuwapenda watu na kuwaombea. Ukiona mtu anapitia changamoto au kikwazo, Unakuta moyo wako haufurahii. Unahitaji kikwazo hicho kimwache yule mtu. Unahitaji umshauri kitu kizuri. Unahitaji umuongoze katika njia ambayo inapendeza. Ukiwa na kitu chochote cha kumsapoti, uko tayari kusapoti yatima, wajane, wahitaji, maskini. Yaani unakuta moyo wako unakuwa ni kwa kujitoa kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya kuwapenda na kuwaombea mema. Ukiona una roho hiyo, basi jua hiyo ni roho ya kinabii, kwa sababu hiyo ni roho ambayo ni zawadi ya upendo. Na kama Mungu alivyotuambia kwamba tuwapende majirani, tuwapende maadui, lakini pia tumpende yeye kwa moyo wake wote, kwa moyo wetu wote, akili, fahamu na nguvu zetu zote. Lakini cha tano, siku zote utakuwa na ethics au maadili ya kinabii. Maadili ya kinabii ni kama yapi? Sasa ukiona haya unayapambania, au tabia hizi unazipambania, au maadili haya unayapambania, jua hayo ni maadili ya kinabii. Kwa mfano, kutaka utakatifu, kuwa mtu ambaye uko sensitive, yani mwili wako kuhisia vitu tofauti tofauti, kuwa tayari kufika mahali ukahisi kama kuna kitu fulani kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, hata kama kwa kutumia ngozi, kutumia macho, kutumia hisia. Lakini pia ni mtu ambaye utakataliwa, rejection. Ni mwepesi kukataliwa, lakini ni mwepesi kutengwa. Yaani utashangaa watu wanakukataa ambao hata walikuwa unajiuliza kwa nini hao wamenikataa, lakini kumbe ni roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo ambao watu kama si sahihi wanaanza kujitenga na wewe, na asilimia kubwa watu wanaokukataa ni watu ambao si wenye roho ya Mungu. Kwa hiyo watu wa dunia utakuta wanakukataa asilimia kubwa, lakini utajikuta una isolate, unajitenga na watu wengine. Hususan Mungu huwa anazungumza na mtu ambaye hayuko busy na watu wengine. Ndio maana asilimia kubwa Mungu anajifunua usiku ukiwa umelala, kwa sababu ni wakati ambapo umetulia, uko mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Lakini pia ni mtu ambaye unaweza kuumia, kuumizwa na watu, labda kudhulumiwa, kutendewa vitu ambavyo muda mwingine utaweza kujiuliza, oh, what is this? Kwa nini naonewa? Lakini Mungu anakupitisha hayo ili baadaye apime imani yako na aje kukubariki. Lakini pia hapo hapo ni mtu ambaye unachukia dhambi sana. Ukiwa ni mtu ambaye una roho ya kuchukia dhambi, unapoona watu wanatenda dhambi au wewe ukitenda dhambi, ni mwepesi sana kuomba rehema, hata kuwaombea rehema watu wengine, ili mradi waweze kuishi kwenye misingi inayompendeza. Lakini sita na mwisho ni muota ndoto sana. Ni mtu ambaye unapenda kuota ndoto sana, nyingi utazikumbuka, hata kama nyingi utazisahau. Lakini pia ni mtu ambaye unakuta usiku mmoja unaweza kuota ndoto 5, ndoto 6. Sasa ukute labda 3 au 4 umezikumbuka, nyingine umesahau. Lakini kadri utakavyozidi kuomba, kufunga, kuwa karibu na Mungu, ndipo utakuta ndoto zinazidi kubadilika. Mwanzoni unaweza kuwa unaota juu yako mwenyewe, baadaye utaanza kuotea watu wa karibu. The way unavyozidi kuomba zaidi na kuinteract na watu na kuombea watu wengine, baadaye utaanza kuota ndoto za watu wengine, baadaye za taifa, baadaye. Kwa hiyo unaweza ukute unakuta unakuwa. Na kama una kanisa au una madhabahu, utashangaa unaanza kuwaotea watu ambao unawachunga au unawahudumia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia mafundisho haya, maana Mungu amenipa neema ili nikutolee siri ambazo yawezekana zinakuchanganya linapokuja swala la kutaka kumjua Mungu zaidi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba tuzidi kutafuta maarifa yanayohusu Mungu na mbingu na ufalme wa mbinguni. Ukiwa una maarifa hayo, ina maana adui hana uwezo wa kukushinda, lakini pia utaweza kumpendeza Mungu kwa sababu utajua anawaza nini, anafikiri nini, ameamua nini, amesema nini. Na ukishajua sauti ya Mungu kazungumza nini, ina maana ni rahisi sana kufanya kila alichokisema ili uzidi kumpendeza na azidi kukubariki. Na kama tunavyojua, Mungu anaongea kupitia ndoto au maono. Lakini kwa wale ambao ni watumishi waaminifu ambao Mungu amewaridhia na amewapenda, Mungu hujifunua waziwazi na kusema nao waziwazi. Nataka nikukumbushe, nina vitabu vya ndoto, nina vitabu vya maono, nina vitabu vya unabii, nina vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia, kukuvusha, kukuelekeza, kukuongoza na kukufanya nyota hapa duniani. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya maombi, maombezi. Usiache kuomba sala ya Bwana saa 12 asubuhi, saa 9 mchana, saa 12 jioni, Baba yetu mara 3 au mara 7 au mara 9 au mara 12. Lakini pia usiache kutuma maombi yako. Wengi ambao tunawaombea au wengi ambao wanafuatia madhabahu haya, miujiza kwao kupata ni rahisi, Kuzungumza na Mungu ni rahisi, kumiminiwa vipawa na kujazwa Roho Mtakatifu ni rahisi. Kwa usiache kututafuta, na Yesu amenipa neema kwa ajili ya hicho kitu. Lakini pia nikukumbushe kitu, usiache kuwa ni mtu unampenda Mungu, unasoma neno, unamweka Mungu karibu, unamfanya rafiki, unamwambia nakupenda Mungu. Unapotengeneza urafiki wa karibu na mapenzi ya dhati na Mungu, Mungu anaanza kujifunua, na hapo ndipo utagundua mambo makubwa magumu usiyoyajua, na ataweza kukutetea dhidi ya watu wanaotaka kuangusha maisha yako. Mungu akupe neema. Ninakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu akubariki, akuinue, akufanikishe, akupe siri za ufalme, lakini pia Yesu ajifunue kwako na akusaidie ili uwe nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi duniani na mbingu uione kirahisi. Thank you. We love you. God bless you. Thank you for watching.